Kwenye Fahamu Zaidi ya Jana, tutajikita kwenye kumfahamu mwanamke aliyepata ujauzito na aliyojifungua akiwa mwanamke mdogo kuwahi kutokea duniani, na hadi leo rekodi yake haijavunjwa na mtu yoyote. Swali ni je, nani alimpa ujauzito? Imekuwaje akapata ujauzito? Na je, mtoto aliyejifungua alikuwa na kilo ngapi? Alimnyonyeshaje yule mtoto? Ni maswali, lakini tutarudi nyuma hadi mwaka 1939. Karibu, vuta kiti, uketi utulie, nikusimulie mie mjukuu wa Mzee Kankara. Kama hujawahi kusikia, leo hii na kusogezea stori iliyovuma sana katika vyombo vya habari huko Amerika ya Kusini na Kaskazini katika miaka 1939 ikimuhusisha mtoto Lina Medina. Alizaliwa mnamo mwaka 1933 katika mji wa Tricrapo ulioko huko nchini Peru. Akiwa na umri wa miaka 5, tumbo lake lilikuwa linajaa sana, hali iliyofanya wazazi wake wampeleke hospitalini ili kujua tatizo lililokuwa linamkabili Linda. Inatajwa baada ya kufika hospitalini na kufanyia vipimo, majibu yake yalikuwa ni ya kushangaza. Tena ilistaajabisha kwenye vyombo vingi vya habari, kwani iligundulika kwamba mtoto Lina alikuwa na mimba ya miezi 7. Hapa tunazungumza mtoto mwenye umri wa miaka 5. Dr. Gerardo Lozada, daktari aliyehusika na kumhudumia Medina, hakuamini alichokigundua, ndipo akaamua kumpeleka katika hospitali nyingine iliyopo mjini Lima ili kuhakikisha kile alichokiona ni cha kweli. Yawezekana vipi binti wa miaka 5 awe na ujauzito wa miezi 7? Kufika huko Dr. Gerardo, majibu yakawa ni yale yale, Lina Medina ana ujauzito. Tunafahamu kwamba wanawake hupevuka katika umri wa miaka 11 ama 12, lakini naeleza kwamba Lina Medina alipevuka na kuanza kuingia katika mzunguko wa hedhi wakati ana umri wa miaka 2. Inatajwa alipofika miaka 5 alikuwa tayari kashaota maziwa, ikiwa ni pamoja na nyonga kutanuka na mifupa yake kukomaa kabisa. Kwa hiyo siku ya tarehe 4 Mei mwaka 1939, Lina Medina aliweza kujifungua mtoto wa kiume kwa njia ya upasuaji. Alizaliwa akiwa na kilo 2.7. Inatajwa alikuwa na afya njema na ya kuridhisha, na ili kuwekwa ukumbusho, mtoto huyo alipewa jina la daktari aliyemfanyia upasuaji Linda, ambapo mtoto huyo alipewa jina la Gerardo, daktari aliyebaini ujauzito wa Lina Medina akiwa na umri wa miaka 5. Moja ya taarifa ambayo ilikuwa kubwa na ya kushangaza na ilipata wachangiaji wengi kwenye vyombo vya habari wakati huo, miaka hiyo ya 1939. Hivyo kufuatia kitendo hiko, inasadikika kwamba Lina Medina ndiye mwanamke mwenye umri mdogo zaidi ulimwenguni kujifungua mtoto, yani the youngest confirmed mother in the medical history. Cha kushangaza ni hichi: mtoto aliyezaliwa aliishi akijua kwamba Lina ni dada yake hadi pale alipofikia umri wa miaka 10, ndipo akajulishwa kwamba Lina Medina hakuwa dada yake bali ni mama yake mzazi. Jarida moja maarufu la Press Medical lilichapisha taarifa iliyotolewa na mmoja kati ya madaktari waliomhudumia, Dr. Edmundo Escomel, akieleza namna Lina alivyoanza kupevuka katika umri mdogo. Swali utakalojiuliza na kuniuliza mimi, Lina Medina alipataje ujauzito? Nani alimpa ujauzito? Sasa story ni hivi ilivyo, ni kwamba baba yake Lina Medina alikamatwa kwa kutuhumiwa kwa kosa la unyanyasaji wa kingono, kwani yeye ndiye ambaye alidhaniwa kuhusika katika kumpa ujauzito binti yake. Lakini hakuweza kuchukuliwa hatua yoyote kisheria, kwani hakukuwa na ushahidi unaoonyesha kuhusika kwake. Sasa nani alimpa ujauzito Lina? Hilo ni swali ambalo watu walitamani sana kufahamu, lakini hadi leo Hii inajulikana Lina alipewa mimba na nani au alipataje, kwa kuwa inaelezwa kuwa hata yeye mwenyewe hakuwahi kuthubutu kusema ama kueleza jinsi alivyopata ujauzito ule. Mwaka 1955 mwandishi Luis Leon alichapisha makala akieleza kwamba kuna baadhi ya vijiji nchini Peru ambavyo tamaduni zake za kienyeji kwa kufanya sherehe za kimila na matambiko ambayo huambatana na vitendo vya ngono na hata ubakaji. Sasa aliandika mwandishi huyu Luis Leon na kuchapisha kwamba huenda Lina alipata changamoto hiyo huko nchini Peru. Kwa mujibu wa jarida la Press Medical, Dr. Edmundo alieleza kwamba Lina hakuwa na anatoa majibu juu ya swala hilo na hata alikataa kufanya mahojiano na vyombo vya habari. Ingawa stori hii imekuwa ikionekana ni uzushi hasa katika karne hii, lakini ipo picha iliyopigwa ikimwonyesha Lina mwaka 1939 wakati ana ujauzito wa miezi 7. Inamwonyesha amesimama bila nguo. Hiyo ndio picha pekee ya Lina wakati wa ujauzito wake. Vyombo vingi vya habari nchini Peru na Marekani vilitoa ofa kwa familia ya Lina kwa lengo tu la kuchunguza undani wa taarifa hiyo. Lakini cha ajabu na cha kusikitisha ni kwamba familia imekuwa ikikataa ofa hiyo na kutotaka kabisa kuzungumzia chochote kuhusiana na kile ambacho kilimpata Lina. Lina Medina alisomeshwa shule na yule daktari aliyemhudumia na hata baadaye akapata kazi ya ukarani katika kliniki iliyomilikiwa na dokta huyo, na hata mtoto wake aliyezaliwa aitwaye Gerardo pia alisomeshwa, na inaelezwa kwamba alifariki mnamo mwaka 1979 akiwa na umri wa miaka 40. Inaelezwa kwamba ilipofika mwaka 1972 Lina Medina aliolewa na mwanaume aliyeitwa Raul Jurado ambaye alimzalisha mtoto wa pili mwaka 1972. Lina Medina amekuwa akikataa kuhojiwa na vyombo vya habari na inaelezwa kwamba mara ya mwisho Medina kuonekana ilikuwa ni mwaka 2002 akiwa anaishi maisha ya duni sana katika kijiji cha Chicago Chico kilichopo ndani na katika wilaya ya Lima huko nchini Peru. Na ndipo mwaka huo ambao alikataa kuhojiwa na gazeti kongwe la Reuters. Huyo ndio Lina Medina, mwanamke aliyeshika na kuweka rekodi ya kujifungua akiwa na umri mdogo zaidi duniani. Kama ufahamu, nenda Google, andika Lina Medina utamuona. Hili ni Pambazuko na mimi ni mjukuu wa Mzee Kankara, Evarist Kivuyo.